Kama umeweza kupata bahati ya kusoma kitabu cha Nyundo 170 za Hekima, ukisoma nyundo ya 55 ni moja kati ya nyundo ambayo imeweza kuelezea kwa undani zaidi kuhusu msongo wa mawazo. Imeweza kufafanua ni kwa sababu gani watu wengi wanakuwa na msongo wa mawazo. Ni kwa sababu gani watu wengi wanashindwa kutimiza maono waliokuwa nayo, malengo waliokuwa nayo kwa kuwa na msongo wa mawazo. Hebu sasa kwa pamoja tutumie kitabu hiki cha Nyundo 170 za Hekima kwa kutumia nyundo 55 kuweza kuifafanua au kuweza kufafanua msongo wa mawazo. Tuweze kuelewa nini maana msongo wa mawazo, kwa sababu muda mwingine kushindwa kuelewa nini maana msongo wa mawazo inaweza kasababisha mtu muda mwingine anakuwa hafurahii maisha ambayo anayaishi au kushindwa kutimiza malengo aliyokuwa nayo. Kwa sababu muda mwingine unaweza kuwa na mawazo mazuri sana, lakini yale mawazo yakasababisha ukawa na msongo wa mawazo kiasi kwamba ukashindwa kuweza kufaidika na mawazo uliokuwa nayo. Sio kama utakuwa unanielewa hapa. Unaweza kuwa na mawazo mazuri sana, tena mengi tu, lakini yale mawazo yakasababisha ukawa na msongo wa mawazo kiasi kwamba ukashindwa kuweza kufaidika au ukashindwa kuweza kufaidika na matunda ya mawazo uliokuwa nayo. Unajua ni kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunapozungumzia kuhusu msongo wa mawazo, ni ile hali ya mtu kukusanya mawazo mengi sana na kutaka kuyatatua yote kwa wakati mmoja. Lakini mtu yule anaposhindwa kuweza kutatua au kuweza kufanikisha kutimiza yale mawazo aliyokuwa nayo, inamfanya anatengeneza picha ya matokeo ambayo atayapata kwa kushindwa kuweza kutimiza yale mawazo aliyokuwa nayo, na mwisho siku inasababisha kuwa na msongo wa mawazo. Sio kama utakuwa unanielewa hapa. Msongo wa mawazo ni kuwa na mawazo mengi au kuwa na mambo mengi ambayo unataka kuweza kuyafanya au unataka kuyatimiza kwa wakati mmoja, alafu unashindwa kuweza kuyatimiza, na mwisho wa siku unatengeneza picha ya matokeo ya kushindwa kutimiza yale mawazo uliokuwa nayo. Mfano, nataka kuwa rubani, nataka labda kuwa mwalimu, nataka kuwa mfanyabiashara, nataka kuwa mjasiriamali, nataka kuwa mwandishi wa vitabu. Ni mawazo uliokuwa nayo yote hayo. Alafu kwa pamoja unataka kuyatimiza yote kwa pamoja. Yote haya matano unataka kuyatimiza. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda, unaposhindwa kutimiza mawazo uliokuwa nayo au hii ndoto uliokuwa nayo, ndio kitu ambacho kinafanyaga mtu anakuwa na msongo wa mawazo, kwa sababu anaona anashindwa kutimiza haya mawazo aliyokuwa nayo. Lakini huu msongo wa mawazo huwa unazidi kujichochea pindi mtu anapopiga picha ya mwisho ya kushindwa kutimiza haya mawazo aliyokuwa nayo, kwamba nitachekwa na watu, sijui nitaonekanaje, nitakuwa maskini, nitashindwa labda kufanya hivi, nitashindwa kufanya hivi, nitashindwa kufanya labda hivi na hivi. Hicho ndio kitu ambacho kinafanyaga unakuta msongo wa mawazo unamkolea mtu. Lakini ni kitu gani ambacho kinaweza kumsaidia mtu mwenye mawazo mengi ambaye anampa msongo wa mawazo ili mwisho wa siku aweze kufaidika na mawazo aliyokuwa nayo? Kuna mtu anakuwa na ndoto ya kutaka kuwa mjasiriamali kama alivyo nakwambia. Mtu ana mawazo ya kuwa mfanyabiashara, ana mawazo ya kuwa mwandishi wa vitabu, ana mawazo ya kuwa motivation speaker, ana mawazo labda kuweza kusaidia watu fulani. Tunataka kumsaidia mtu mwenye mawazo yote matatu, afu asema nataka kuyatimiza yote mawazo aliyokuwa nayo. Anataka kufanya nini? Katika kitabu cha Nyundo 170 za Hekima, katika nyundo hii ya 55, tumesema kwamba msongo wa mawazo unasababishwa na mtu kukosa vipaumbele vya kuweza kujua ni lipi ambalo unataka kuweza kuanza nalo kulitatua kabla ya kitu kingine. Kukosa kuwa na kipaumbele katika mawazo uliokuwa nayo kitasababisha kuwa na msongo wa mawazo. Msongo ni umelundika vitu vingi sana, umerundika vitu vingi sana. Alafu mwisho wa siku haujui hatma ya mrundiko wa mawazo uliokuwa nayo. Hauna kipaumbele cha kujua ni kipi ambacho unataka unaweza kuanza nacho. Alafu at the same time unataka vyote uweze kutimiza upate matokeo yake. Lakini kumbe mawazo uliokuwa nayo sio vibaya kuwa nayo. Lakini cha msingi ni lazima uweze kuwa na kipaumbele cha kujua lipi ambalo ni la muhimu la kuweza kuanza nalo. Nina mawazo matano. Lakini katika mawazo matano kuna lile wazo ambalo ni muhimu kuliko yote. Na ndio maana mwisho siku tunasema kwamba una prioritize vitu, unavipa vipaumbele. Kama una mawazo matano, kaa chini, yasikupe msongo wa mawazo. Anza kuangalia Hili la uzito gani? La kwanza la uzito gani? La pili la uzito gani? Unaangalia advantage na disadvantage ya wazo ulokuwa nalo. Hili nikilifanya kwa wakati huu litanufaisha kitu gani? Nisipolifanya kwa wakati huu nikaliweka la pili litanipa hasara gani? Kutokana na mawazo mengine na mawazo mengine ambayo yamebaki. Unalilinganisha kati ya wazo moja na mawazo mengine uliokuwa nayo. Ukianza nalo utaanza litakunufaisha nini? Ukiliweka la pili litakunufaisha nini? Lakini vile utapata ni hasara gani? Tunasemaga disadvantage na advantage ya kitu ndivyo ambavyo vinaweza vikakusaidia kuweza kujua umuhimu wa jambo. Kwa hiyo kama una mawazo matano, pangilia mawazo kwa kuangalia umuhimu wake na hasara zake. Kama jambo lina advantage nyingi kuliko disadvantage au lina umuhimu mkubwa kuliko hasara kubwa, anza nalo. Lile ambalo unaona kwamba lenyewe linakuwa na hasara kubwa kidogo, unaliweka la mwisho kuweza kulifanyia kazi. Lakini unaanza na lile ambalo unajua kwamba this is the most important. Hili ndio la umuhimu sana sana. Anza nalo lile. Anza kutimiza. Na ndio hiyo nakwambia kwamba mwisho wa siku kutimiza wazo moja uliokuwa nalo linakupa hamasa ya kutimiza wazo lingine. Na muda mwingine unaweza kuwa unajihangaisha kutimiza mawazo mengi uliokuwa nayo na kushindwa kutimiza kwa sababu unakuta nguvu kubwa una invest katika kutatua jambo ambalo, mambo ambayo haupaswi kuweza kutatua kwa nguvu ambayo umeweza kuiwekeza. Na ndio maana kuna mfano mmoja nilishia kutoa kwamba unaweza ukapewa kuku wengi sana, lakini ukisema nataka nikamate kuku wote, ni vigumu sana kuweza kuwakamata. Tofauti na kusema kwamba nataka nikamate kuku fulani au kuku huyu nataka nimkamate. Ni hivyo hivyo katika mawazo. Hakuna mtu ambaye hapendi kutimiza mawazo aliyokuwa nayo. Lakini ili uweze kuyatimiza lazima uweze kupangilia lipi la kwanza na lipi la mwisho kuweza kulikamilisha. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kukusaidia usiwe na msongo wa mawazo. Lakini ukiwa na tamaa kutaka kuona yote unayatimiza, labda kwa ajili ya kutaka kuringisha kwa mtu fulani au kutaka kumridhisha mtu fulani, labda kutaka kuonekana ni mtu fulani, hayatakufikisha sehemu yoyote. Na mwisho wa siku wale ambao unataka uweze kuwaridhisha wanaweza kufanya mwisho wa siku ndio ukajichukia katika maisha yako. Kwa hiyo prioritize vitu, mawazo uliokuwa nayo, yape kipaumbele yale ambayo ni muhimu. Nenda taratibu, timiza la kwanza, nenda la pili, nenda la tatu mpaka la mwisho. Na mwisho wa siku unapotimiza la kwanza, la motivation kwenda la pili, na utafanikisha mawazo uliokuwa nayo. Na imani kwa kitu ambacho umeweza kujifunza katika video ya siku ya leo. Naomba niweze kujua pia ni kitu gani kingine ambacho umegeni katika video hii ili tuzidi kwa pamoja. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel. Naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.